Mateso niteswayo na wanaonichukia, wewe Bwana unifadhili.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani kwa mwaka 2016 nchini Poland, Baba Mtakatifu Francisko alipata nafasi ya kutembelea kambi za Auschwitz-Birkenau. Katika kambi hizi za mateso na ukatili wa kutisha dhidi ya utu, heshima na haki msingi za binadamu, alipata nafasi ya kulia peke yake. Huu ni ukurasa mchungu wa historia na donda ambalo liko wazi katika historia ya bara la Ulaya. Ni tukio ambalo linaendelea kusuta dhamiri za watu wengi duniani kuhusu umuhimu wa kusimama kidete, kulinda na kudumisha misingi ya haki, amani, uhuru na demokrasia ya kweli. Baba Mtakatifu mara baada ya katekesi yake kuhusu tumaini, udumifu na ujasiri katika sala, Jumatano tarehe 26 Mei 2021 kwenye uwanja wa Mtakatifu Damasi mjini Vatikani, amekutana na kuzungumza na Mama Lidia Maksymowicz kutoka Poland, shuhuda wa mateso na ukatili wa Kinazi. Mama Lidia Maksymowicz alitekwa nyara akiwa na umri wa miaka 3 kunako mwaka 1941 akapelekwa kwenye kambi ya mateso ya Auschwitz-Birkenau na kuhifadhiwa kwenye kitengo cha watoto wadogo baada ya kutenganishwa na mama yake mzazi. Akapewa namba 70072 iliyoandikwa mkononi mwake, alama ambayo hadi sasa bado inaonekana wazi. Mama huyo ni kati ya watoto waliokuwa wanafanyiwa majaribio na Dr. Joseph Mengele aliyepachikwa jina na kuitwa malaika wa kifo. Watu wengi walipoteza maisha mikononi mwa daktari huyo asiyekuwa na chembe ya huruma hata kidogo. Baada ya miaka 17, kunako mwaka 1962 akafanikiwa kurejea tena nyumbani kwao na kuungana na mama yake mzazi. Alipokutana na Baba Mtakatifu Francisko amemwonyesha namba hii, na Baba Mtakatifu Francisko kwa kutambua ukatili huu akabusu mkono huu, kielelezo makini cha kumbukumbu hai, matumaini na sala kwa watu wanaoteseka sehemu mbalimbali za dunia. Mama Lidia Maksymowicz anasema hakuwa na sababu ya kusema maneno mengi kwa Baba Mtakatifu, ili namba peke yake litosha kuwa ni ushuhuda wenye mvuto na mashiko ambao Baba Mtakatifu aliuelewa mapema kiasi cha kumpatia tena nguvu na matumaini ya kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu licha ya mateso na ukatili mkubwa wa binadamu. Mama Lidia anasema amewasamehe watesi wake ili aendelee kuimarisha imani, matumaini na mapendo kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma. Ni mwanamke mwenye imani thabiti, daima amekuwa akisali Rozari Takatifu. Mama Lidia Maksymowicz anawataka vijana wa kizazi kipya wasithubutu hata mara moja kutamani tena kurejeshwa kambi za mateso na mauaji kama zile za Auschwitz-Birkenau. Kwa sasa anataka kuendelea na utume wake ili kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kuwa na kumbukumbu hai ya mateso, ukatili na unyama wa kambi za mateso kutokana na sera za nyanyaso na ubaguzi wa rangi zinazodhalilisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Vijana watambue kwamba wao ni amana na utajiri wa leo na kesho yenye matumaini. Wajenge na kudumisha umoja, upendo na udugu wa kibinadamu. Kutoka studio za Radio Vatikani kukunogeshea yote hayo ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Maisha yangu ni mafupi, yamejaa misukosuko, kweli dunia ni mapito, ya ulimwengu ni maua, yachanua na kunyauka, ulimwengu ni kutikavu. Sina mashaka, sina mashaka, Bwana aniongoza, safari nzuri tunatembea na Yesu. Sina mashaka, sina mashaka, Bwana aniongoza, safari nzuri